Leo hii na kesho tunaenda kwenye dinner table ya nchi yetu kwa mgao wa chakula. Mbarali anayelisha tani 600,000 kwa mwaka wa mchele, unamwambia leo akusanye virago aondoke. Huyu Mbarali ana viwanda visivyopungua 30. Huyu Mbarali ana ajira za Watanzania zisizopungua 100,000. Huyu Mbarali unayemzungumzia ana makazi za watu na ana watoto wako pale. Huyu Mbarali amekutwa na GN ya mwaka 2008 wakati wao walikuwa toka mwaka 72. Huyu Mbarali unayemzungumzia ni Mtanzania mwenzangu, ana familia na ana watoto wanaosomesha. Mawaziri 8 wanaoenda kuzunguka kwenye vijiji wanatumia ripoti za maeneo yale kuamlia. Tunawaomba msitengeneze vidonda mnakokwenda, nendeni kuponya matatizo ya Watanzania. Leo hii Mheshimiwa Mwigulu umesaini mikataba 15 Mbarali yenye bilioni 54 ya umwagiliaji Mbarali, mikataba 15 ya umwagiliaji yenye thamani ya bilioni 54. Mmesema yakajengwa mabwawa Mbarali, waziri wako ameenda kufuta hivyo vijiji 48. Mpo mnaleta hapa mpango wa kwamba nyie mmesaini mikataba ya umwagiliaji 48 wakati kule mmeenda kufuta.
Taarifa.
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 Sasa mnaenda kujenga pia mabwawa.
Mheshimiwa Sanga, kuna taarifa.
Taarifa. Nampa taarifa mzungumzaji kwamba
Hili liende sambamba na timu ya mawaziri 8. Timu ya mawaziri 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, kule Mbarali wameenda Mbarali. Walivyoenda Mbarali wamesema kuanzia leo vijiji 48 vilivyoko karibu na hifadhi ya Ruaha viondoke. Nataka kuita hii as a Mbarali crisis. Kwa nini? Leo hii inaenda kuondoa vijiji 48 kwa sababu tu unasema wako karibu na vyanzo vya maji. Na wananchi hao kupitia ilani ya CCM tuliwaambia kwamba tutalisolve hilo tatizo kwa kukaa nao mezani, tukiwaambia wana Mbarali, kwa sababu nyie mnalilisha taifa. Kwa mwaka jana tu Mbarali imelisha ekari tani 600,000 za mchele.
Taarifa. Taarifa.
Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambia watu wa Mbarali, leo hii kamati ya mawaziri 8 inaenda kufuta. We are going to the dinner table of this country na watu wenye njaa. Wabunge hatuwezi tukakaa hapa tukajadiliana wakati wananchi wetu wako na crisis kule. Wabunge hatuwezi tukajadiliana hapa, sisi tumeshiba, wenzetu kule wanafukuzwa, wanazalisha tani 600,000 kwa maslahi ya watu binafsi. Ninaomba Mheshimiwa Waziri, nakuomba Mheshimiwa Waziri, ninakuomba Mheshimiwa Waziri, linda maslahi ya wana Mbarali.
Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Sanga, Waziri wa Fedha kasimama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa mchango wake mzuri, mchango mzuri ambao unatetea maslahi ya wananchi na unanukuu ilani ya uchaguzi ya chama.